Asante sana ndugu zangu nyinyi wababu wa kivita na historia ya dunia. Ni mimi basi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Nipo mimi kama sipo, lakini nilikuwepo kontokako ni amani amani kama mbinguni. Lengo kubwa la mimi kwa hapa ni kukupa taarifa wewe na maarifa, basi uepuke kuishi maisha ya michongo michongo, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wengi wana maarifa, wana taarifa, lakini hawana maarifa. Sababu kumbuka ya kwamba tunaishi katika ulimwengu wa teknolojia, au wanasema kwamba tupo katika ulimwengu wa teke linalokujia. Yaani unaposikia teknolojia maana yake ni ulimwengu wa teke linalokujia. Tunazungumzia katika swala zima la mambo haya ya cashless transaction. Kwa sababu kumbuka Wamarekani hawa sio tu kwamba wanafadhili vita, sio tu kwamba wanafadhili labda mataasisi makubwa ya kubuni na kutengeneza magonjwa, sio tu kwamba wao ndio wana uchumi mkubwa, hapana. Kuna ajenda zingine nyingi ambazo zinaendelea ndani ya Marekani, ambazo ajenda hizo baadaye wanakuja kuziibua, kuzileta huku duniani. Si kama tunaelewana kidogo, maana kuna changamoto katika kuelewa, maana kuelewa ni mchakato. Kwamba kumbuka Marekani huyu pale ndani ya Marekani yako mambo makubwa mazito ambao wanafanya wa Marekani, ambao huku Afrika sisi na maeneo mengine hatuwezi kuyafikia, hatujawahi kuyafikia, hatujawahi kuyawaza ama kuyafikiria, lakini tutakuja kulazimishwa kuyafanya hayo mambo na Marekani. Sisi kama tunaelewana kidogo hapo, kwa sababu kumbuka dunia sasa ina siri kubwa, lakini nishakwambia kwamba siri kubwa ni kwamba hakuna siri kubwa tena, ni swala tu la muda, lazima uelewe hivyo. Sasa tulianza na mambo zamani kabisa, tulianza kabla zamani, enzi za ujima huko miaka mingi kidogo, tulikuwa hatunaga hela sisi, tulikuwa tunatumia barter exchange ama barter system, tunatumia mazao kwa mazao ama gold and silver na vitu vingine. Baadaye wazungu wakaja na hela. Nadhani Wayahudi ndio walikuja na hizi hela wali miaka ya hapo katika kipindi cha medieval era, kipindi cha miaka 1470, 1500 hapo ndo hela zikaanza kuanzishwa na kutumika barani Ulaya. Lakini pesa hizi kumbuka ni kwamba pesa zilikuwa zilianzishwa na majini. Unajua pesa sio utamaduni wa binadamu. Kutumia pesa haukuwa utamaduni wa sisi binadamu viumbe. Pesa ulikuwa ni utamaduni unaotumiwa na majini mengi, viumbe wengine ambao tofauti na binadamu ambao ni majini. Hawa ndio watu wa kwanza kutumia pesa duniani. Sasa utaratibu huo umekuja mpaka kwa binadamu. Kumbuka ya kwamba wako viumbe, wako binadamu ambao walisaini mikataba na majini na mikataba na viumbe wengine. Wale viumbe utamaduni wao wakaja wakauleta kwetu sisi huku binadamu watu, ili waweze kufanya mambo yao vile wanavyotaka wao. Na ukumbuke ya kwamba mambo mengi sana unayoona binadamu anafanya ya kustajabisha au ya kuogofya, mambo mazito au teknolojia kubwa, usifikiri pia ni kwa akili zao wao wenyewe. Iko nadharia kwamba binadamu ana akili ndogo tu, lakini akili nyingine ambayo binadamu anayo ni anaongezewa ama anasaidiwa na viumbe kutoka sayari zingine. Kumbuka ya kwamba haujaumbwa peke yako, kwa sababu sio kama umekaa sehemu nafikiri mambo peke yako. Hapana, hujaumbwa peke yako, kwa sababu kuna viumbe vingine pia vipo ambavyo vimekuzunguka tofauti na sisi binadamu. Sasa Marekani, wazungu kama wazungu ambao ni Marekani, Australia, Canada na Umoja wa Ulaya kwa ujumla wao, wazungu ni walikuwa ni watu wa kwanza kabisa kusaini mikataba na viumbe kutoka sayari zingine. Hao viumbe ikabidi wawape ajenda, yani ajenda za hao majini, hivyo viumbe, sipendi sana kutumia neno majini, samahani sana. Ajenda ya hivyo viumbe akapewa binadamu ili afanye mambo kadha wa kadha. Sasa Marekani wana mpango ifikapo mwaka 2035. 2035 kulingana na taarifa ambazo amenipa ndugu yangu Raymond ambaye tuko kijijini huku kuja kusalimia wazee, ni kwamba mpaka mwaka 2035 Marekani wana mpango wa kucontrol kila kitu. Yaani wanakucontrol wewe ulipo, unapokaa, maisha yako, una kiasi gani, unafanya nini, unaendaga wapi. Yaani 2035 tupo kwenye kilele ambacho Marekani, ambao kila yani kwa asilimia kubwa ya binadamu ama watu watakuwa wanatawaliwa ama wameweka sehemu moja, yani kila unachokifanya watakuwa wao wanakiona na watafanya utakifanya vile ambavyo wanataka wao na sio vile wanavyotaka wewe. Sasa kuna mpango wa kuwekewa chip mkononi, kuwekewa chipu mkononi. Kumbuka tuna mambo ya cashless transaction. Tumetoka kwenda kumiliki kuweka hela mkononi au mifukoni, tukaanza kuweka hela benki. Tumetoka kwenye kuweka hela benki, tukaanza kuweka hela kwenye simu. Tumetoka kwenye kuweka hela kwenye simu tunaingia kwenye cashless transaction, tunaenda kuweka hela kwenye chip. Unawekewa chip yako mkononi hapa Hiyo ndio itakuwa inakusaidia. Haubebi kadi yoyote, haubebi si account bank, si bank, haubebi chochote. Hiyo kadi ndio itakuwa ina taarifa zako zote. Hiyo kadi taarifa zako zote zitakuwa iko kwenye hiyo chip ambayo unawekewa. Chip ndogo nimeambiwa ni kama punje ya nini, mchele, si ndio? Kama kapunje fulani ka mchele, hiyo chipu unaingiziwa kwenye mkono wako hapa. Inakuwa hiyo chipu ndio inakuwa ime contain ama ina details ama ina taarifa zako zote kuhusu benki, kuhusu unapokaa, kuhusu unakoenda, kuhusu taifa lako, kuhusu shida zako zote zinakuwa kwenye hiyo chipu, ndio itakuwa inakusaidia kuishi hapa duniani. Mpango huo inasemekana kwamba mpango huo nchini Marekani umeshaanza katika baadhi ya maeneo. Mpango huo tayari upo, umeshaanza, watu wanatembea na nini, na chipu kwenye mikononi au maeneo mengine. Na mpango huo unaambiwa ulikuwa ungekuwa umeshakamilika kipindi cha Donald Trump, lakini Trump ndo aliyozuia mpango wa kuchomeka chipu kwenye miili ya binadamu. Trump ndo aliyezuia, lakini sasa hivi Trump sasa hatujajua tena kama Trump au pengine bana Trump anapigwa sana vita. Pengine Trump hatakiwi sana kwa sababu anajua mipango ya kishetani, mipango ya kihuni ambayo inakwenda kufanyika miaka michache ijayo. Sasa asipoizuia basi twafa au umekufa wote au tumeisha. Sasa mpango huo unaambiwa unatakiwa ukamilike mwaka 2035 kwamba kila mtu awe na uwezo amewekewa chipu na watakuwa wana control karibia kila kitu. Maana kwamba watakuwa wana control maisha yetu inavyotakiwa. Nafahamu nyie huko wengine mmelala tu, hamna hata wasiwasi, hata hamuwazi, ampendi sana kufuatia yanayoendelea kwa dunia, lakini kifupi ni kwamba taarifa ni hizo. Ifikapo 2035 mambo makubwa, mambo mazito yanakwenda kufanyika katika ulimwengu wa teknolojia. Si hapa. Si inaendelea. Okay. Inaendelea hapa. Asante sana. Kwa hiyo ndugu zangu, taarifa ni kwamba ndo hizo ambazo zipo duniani ya kwamba kuna mambo mengi mazito yanafanyika ambao sisi wengine huko hatujui. Unajua sisi huku ni wakina Kajamba nani? Kwangu pakavu tia mchuzi. Hatujui chochote kinachoendelea huko ulimwenguni. Kwa hiyo Marekani na mpango huo kwamba ifikapo mwaka 2035 aweze kukuata, yani kwamba anakuwa na control kila kitu. Ndio maana unaona kuna vita. Yaani nilisha kuambia siku moja kwamba vita vina mambo mengi. Watu hawakunielewa. Vita vina ajenda nyingi. Kwa hiyo moja ya ajenda kubwa ya Marekani ambayo ipo chini imejificha ni kwamba anataka mpaka ifikapo 2035 aweze kuwa control watu kwa kuwekea chipu mkononi. Na itakuwa ni lazima. Itakuwa ni lazima kwa sababu bila kuwa na chipu mkononi hauwezi pata huduma. No service. Wanasema no service, lazima uwekewe chipu ndio utapata service. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba itafika hatua taratibu sana binadamu sisi watu wa mataifa mengine huku wanasema ulimwengu wa tatu. Sisi tuko katika ulimwengu wa tatu. Ulimwengu wa tatu ni mataifa masikini ambao watu wamejitekea umasikini wao wenyewe. Kwa sababu kumbuka pia mambo mengine sio Afrika tumejitekea sisi wenyewe. Tunaweza tukafanya tukatokana na maamuzi yetu, lakini kumbuka ya kwamba tumeunganishwa na mifumo ya kimagharibi. Na unaambiwa huu utaratibu wa chipu nchini Marekani umeshaanza. Utakumbuka taratibu ambazo nani yule Elon Musk alimwekea mtu nani chipu kwenye ubongo. Nakumbuka ili aweze, yani unakuwa chip kwenye, yani wewe una ubongo wako, alafu anakuja mtu anakuwekea chip kwenye ubongo wako ili eti usindo ufikirie haraka, si ndio uwe na maamuzi, kutupa kwa ulimwengu wa maroboti. Umeona binadamu umeumbwa huko vizuri tu, unatembea vizuri, lakini unawekewa vichuma chuma kwenye mwili wako na mambo mengine. Kwa hiyo ifikapo mwaka 2035 lengo la Marekani ni hilo kwamba anataka kila binadamu au kila mtu anayeishi hapa duniani awe amempachika chipu ili waweze kutufuatilia kiundani zaidi na hatua zetu na mienendo yetu. Sababu kumbuka vile vile ukishawekewa chipu na ni kwamba wewe ni sana roboti tu, wao wanakucontrol, wao wanajua umeingia wapi, umetoka. Na hiyo chip inakuwa na taarifa zote kama nilivyosema mwanzo, taarifa zote. Taarifa zako za benki, si una utajiri kiasi gani, unafanya biashara gani, wewe ni taifa gani, vitu vyote vinaingizwa kwenye huo mfumo wa chip. Lakini taarifa hizi ni mpaka mwaka 2035. Ila nchini Marekani tayari utaratibu huu umekwisha anza. Ndio maana unaona kabisa viongozi kama Vladimir Putin wanatakiwa waangamizwe. So Vladimir Putin hawezi ruhusu kwanza upuzi wa namna hata siku moja. Hawezi ruhusu upuzi. Unaona kuna upinzani mkubwa kati ya Urusi, China, Irani, Korea Kaskazini dhidi ya watu wa magharibi. Kuna vita kati ya magharibi na mashariki. Sababu watu wa magharibi tayari wameshaandaa mifumo yao ya kishetani. Mifumo yao ya yani wanataka dunia nzima tuishi kama mazombi. Tuishi kama Mazombi hatueni tueleweki eleweki. Kwa hiyo utaratibu huo ndio bado mpaka sasa hivi upo, na taratibu tu utaanza kusikia vitu vinafanyika. Kiishakamilika Marekani, utaratibu huo unakuja kwetu sisi wa Afrika, kwa sababu chochote ambacho kikifanikiwa Marekani kinakuja huku kwetu sisi huku wengine huku duniani huku. Kwa cha msingi pengine hatujui, yeza pengine uombe Mwenyezi Mungu Trump aingie madarakani. Maana Trump akiingia madarakani mambo mengi ya kishetani yatafanyaje? Yataisha. Lakini Trump asipoingia madarakani, ushetani ndo unashika kasi, upuuzi, ushenzi ndo unashika kasi. Tumwe Mwenyezi Mungu Trump aweze kuingia madarakani, aweze kuzuia baadhi ya mifumo ya kibabe, mifumo ya kiuni, mifumo ambayo itasababisha dunia iwe sehemu ambayo sio salama tena kwa kuishi. Basi mimi ni yangu tu ni hao wananzengo, mkulima mananasi hapa, nipo kijijini, nimekuja huku kusalimia wazee, nipo na ndugu yangu Raymond. Sijajua upande wa Iran nini kinaendelea mpaka sasa, lakini nafahamu kwamba Iran wale ni Waajemi, hawataki ushenzi, hawataki ujinga. Ndio maana ukiwagusa kidogo tu wanakupiga pakubwa. Yaani ukimsumbua Muiran lazima akuadhibu. Yaani adhabu yako ni kubwa. Tumeshuhudia hicho kifanya Myahudi, alimgusa kidogo tu Muirani akaua watu kama 12 pale Damascus. Irani wakamjibu, wakamwadhibu Myahudi pakubwa. Irani yuko vizuri. Irani amenyoka, anasimamia misingi ya Mwenyezi Mungu. Na una taarifa kwamba ndani ya Irani kuna majeshi haya? Namalizia ndugu yangu, kuna majeshi matatu ndani ya Irani. Kuna RGC. RGC, hawa ndio walinzi, hawa ndio wenye nguvu, hawa ndio wanamiliki makombora, madude, madrones RGC. Alafu kuna jeshi lingine inaitwa the Islamic Army of Iran. Alafu kuna jeshi lingine, hii jeshi lingine ni jeshi la tatu ambalo lipo mahususi kwa ajili ya kulinda maadili ya watu. Watu muwe na maadili, muwe katika mstari ambao umenyooka. Liko jeshi kwa kazi hiyo tu maalum. Tanzania mna majeshi mangapi? Asanteni sana ndugu zangu, nashukuru sana.
Sijafanya pause.